Mapinduzi matukufu ya Zanzibar yapo katika uwanja wa Amani na macho ya Ruangwa yapo pia katika uwanja wa Amani. Meli ya Kigiriki, timu zote mbili zitatupa cha kusimulia, na hapa ni katika uwanja wa Amani na kufungua kurasa pia kwa mwaka huu wa 2023. Hassan, mchezo huu tunakwenda kuangalia, unazitazama vipi dakika 90 za mchezo? Hapana shaka mambo ni fair play, tunakwenda kugongwa tano hapa. Na tabasamu kwelikweli Mfaume Ali na kiparangoto chake kile, hana wasiwasi, anamwambia mambo leo mimi nataka yakae vizuri, yawe burudani. Vikosi kwa timu zote mbili,
Hiki ni kikosi cha Chipukizi ambacho kinaonekana hakina mabadiliko makubwa sana Leonard, na kama ambavyo wanaonekana Hassan Nasor wanasimamia ipasavyo sheria 17 za mchezo wa kabumbu kuweka kumbukumbu sawa. Hawa ni Namungo ambao leo wanaonekana golini, goalkeeper nambari 3 amepewa nafasi ya kwenda kuanza tena katika mchezo huu wa leo.
kimahesabu kila kitu kinawezekana, lakini kwa matukio inawezekana mambo yakawa tofauti. Chipukizi dhidi ya timu ya Namungo, dakika 45 za kwanza,
Na nikupashe tu Ahmed, tutakwenda unyo unyo na watazamaji ambao wanafuatilia matangazo haya hatua baada ya hatua. Huyu ni Dennis Kitambi, kocha wa Namungo.
ambaye anacheza kwa utulivu mkubwa. Imewekwa tena nafasi nzuri, imesetiwa ile pale, mlinda mlango ameonyaka mpira. Hassan Kabunda tena ameuziwa mpira, anaingia nao Kabunda, ametendewa madhambi, Mfaume ameiona. Hassan
Eneo zuri sana ambalo wanapata mpira wa adhabu. Hassan Kabunda Ninja alikuwa anachanja mbuga katikati ya msitu, lakini walinzi wakajibu maswali ambayo walikuwa wanaulizwa na Hassan Kabunda
Emmanuel Charles amebabatiza katika ukuta, bado uko nao. Emmanuel Charles tena na Kabumbu amejaribu kunyunyiza ndani, lakini imekwenda kwenye mikono ya mlinda mlango, imeingizwa moja tu, imeshavuka ile. Mwamuzi anasema ni goal kick. Kikoti imekuwa nzuri, imesetiwa ile moja tu. Uimara wa mlinzi, dakika ya 13 kipindi cha kwanza, ingizwa kona tamu ile, mlinda mlango ameipangua, ametendewa madhambi Hassan Kabunda. Imeanza haraka haraka, Luka Kikoti, Luka ameitamaliza chini chini ile, kwenda mpira nje. Oh, Yembe ilikuwa nafasi nzuri Hassan.
kabisa. Lucas Kikoti Almeida alipiga vipas, lakini Kaembe akashindwa kumalizia mpira kutia kwenye kamba ule. Alitaka kufunga near post hapa na hapa ambapo mlinda mlango anaondoka, lakini mafanikio yake ni kiduchu kweli kweli
Haya, mlinda mlango ametokea Hassan ananikumbusha mbali. Giza moja ndani kule imekataliwa. Na Zanzibar utamaduni huo upo. Imewekwa moja ndani kule. Arjif ametokea, kimo chake kizuri, mipira hii ya juu huwa haimpi tabu.
kabisa. Ni miongoni mwa walinda milango ambao kusema kweli timing yake nzuri sana, huwa anacheza na alama za nyakati za wapigaji. Angalia alipokuwa amesimama, akasogea hatua mbili mbele, akaenda akaumeza ule mpira moja kwa moja kama nyani, akaja nao chini, akiendelea kuwaweka mchezoni timu ya Chipukizi. Bado mambo ni aste aste
Ismail anajaribu kutoka msitu vizuri kabisa. Ismail ameitembeleza pembeni huku. Kana mtu fenting imewekwa ndani kule Ismail, oh! Tuna mpira nje. Bado upo. Kiswahili amenyaka mlinda mlango Lucas Chembeja. Mtaalamu wanaambia usisahau bwana. Haya, imewekwa pasi ile Kayembe. Jaribu kuingia nayo lakini mlinda mlango ameunyaka mpira.
za kuona wanakwenda kutafuta bao la kwanza, na wakati anaondoka Hassan Kabunda alivuka kizingiti cha kwanza ambapo alikutana ana kwa ana, lakini wakati huo huo pia anamuona msemaji wa zamani wa Ndanda Idrisa Bandari. Asante Ambo, moja kati ya matukio ambayo amejitokeza katika mchezo huu wa leo. Tazama hii goalkeeping manipulation, aliposimama mlinda mlango akaudaka ule mpira na hakuutema, akiwa na uhakika na ithibati ya kile ambacho anakifanya. Hili ni miongoni mwa majaribio ambalo ulikuwa unaweza ukasema pengine,
Imeingizwa moja ndani ile refu, mlinda mlango amekuja kuipunch na ametendewa madhambi. Mwamuzi ameiona mapema tu. Mchuzi wa nazi ndani kule. Lakini mlinda mlango akaamua kuongezea limau.
na wanasema mchuzi wa nazi ukitaka kuufaidi basi unakula na ugali. Kazi nzuri ambayo anaifanya mlinda mlango, alisafiri angani kwenda kucheza ule mpira. Kulikuwa kuna timu ya Bandari Ambayo kwa sasa haionekani. Kocha wa Aigle Noir ya Burundi akiwa anaonekana hapa anafuatilia mchezo huu, ile tactical discipline. Huyu ni Shiza Ramadhan Kichuya, nyota wa zamani wa Mtibwa akatimkia Simba. Hawa ni vijana wa Chipukizi na wenyewe pia wakiwa wanaonekana.
Na kabumbu ameinyunyiza ndani moja ile pale, oh! Mlinda mlango ametokea, ametitiwa madhambi, aliruka naye Arjif Ali Amuri juu juu ile. Angalia mchuzi huo.
Pigwa pasi moja matata hivi na Emmanuel Charles, lakini baada ya kazi nzuri ambayo ilifanywa na Miza Christom, Emmanuel Charles akapiga mtungi ndani, ule mlinda mlango akasogea kwenda kuhakiki mazonge mazonge yale, akakutana na Aldu Kaembe kabla ya kuondoka kwenda Mbeya Kwanza. Mabadiliko haya
Mansur Kombo ambaye amepata majeruhi ameshindwa kuendelea na mchezo, nafasi yake inachukuliwa na Mohamed Salum Ali. Angalia dhuruba aliyokwenda kuipata
hapa ndipo ambapo aliumia
amemfanya ishindwe kuendelea na mchezo.
kabisa. Nasikitika na kitazamo wajihi wa kile ambacho kinaendelea.
Ametishia, imekubali. Ingizo cross, Arjif ameinyaka, hana wasiwasi.
Amekuwa makini kweli kweli. Angalia Hassan Kabunda Ninja alimpunguza utamu kweli kweli, akamwaga majalo yale ambayo mlinda mlango anakwenda kuyazima na kufifisha matumaini ambayo wako nayo Namungo kwenye mipira hii ya cross.
Wanaanza na mwamuzi wa kati Mfaume Ali amepiga kipenga kumaliza nusu ya kwanza dakika 45, mambo yakiwa ni 0-0. Nusu ya kwanza ikiwa imemalizika kwa sare ya bila kufungana. Hii ni sauti ya Ahmed Mohamed, nipo na Hassan Ahmed. Amepindwa mtu kakubali. Shuti la chini chini limekosa macho na mlinda mlango Arjif Ali Amur amejiramba ile. Charles amewekewa pasi vizuri, amekula mtu nyayo. Haya, Emmanuel Charles, Emmanuel, Emmanuel baba. Amepindwa mtu, ametitwa madhambi, mwamuzi ameiona, anasema mpira huo.
Walikuwa wanaondoka.
Ameingia pia pigo moja, lakini imekwenda nje, imekuwa juu. Nzuri kabisa hiyo. Tuangalie shambulizi hili, amepoza poza, bado pigo mpira ule pale umekwenda nje, kona.
Utasifu kazi nzuri ambayo inafanywa na mlinzi wa pembeni aliyesogea katikati kwenda kuyanusuru mazonge yale.
Angalia shambulizi ambalo lilitengeneza timu ya Chipukizi, lakini Hassan Kabunda amewekewa tena. Well pass imekubali Kabunda, cross imekuwa ovyo, lakini wamefaidika na kona.
Wanakwenda kucheza katika mchezo wa leo.
Eko kona ndani kule, lakini imekwenda nje, imepenyezwa, imekubali, pigwa leo, upaisha mpira juu juu.
Attempt ya maana sana wameifanya, namna ambavyo walikuwa wanagongeana mipira. Pigwa pasi moja ya kupenyeza ya kitambaa tambaa, kagusa ya kwanza tu akiwa ndani ya kisanduku, mpira hujakaa sawa sawa, akatandika ile kombora la masafa marefu, lakini mpira akaupaza ukaenda juu.
Wapi itaekwa? Frank Dumayo amekataa ile nafasi nzuri. Oh, mlinda mlango ameonyaka mpira Lucas Chembela
Naamini chochote kinaweza kutokea, na iwapo watashinda katika mchezo huo leo, Namungo hataweza kufikia points ambazo Chipukizi watakuwa nazo,
amefanya kazi yake. Kasim Shaban nafasi yake imechukuliwa na Shiza Ramadhan Kichuya. Ismail Juma imekuwa nzuri kwa Abdul, ingiza moja ndani, Ismailo bado ako nao. Abdul amepokea vizuri, ingiza moja ndani kule, oh, imekataa.
wakiamini chochote kinaweza kuonekana. Ali Shaban Kamwe, msemaji wa Young Africans, makocha akiwemo Hans van der Pluijm
Namwona pia mwenyekiti wa timu ya Malindi Mzee Mohamed yupo pale, alizuia Frank Magingi wakati shuti linapelekwa lile, na lao lingelipita lugha ingelikuwa nyingine, isingelikuwa hii ambayo tunaizungumza. Shughuli imekuwa nzito kwelikweli kwa timu ya Namungo, haukufika ule.
kabisa.
Shiza Ramadhani Kichuya, oh, Kichuya baba ameuziwa mpira vizuri, Ndi Mansur Saleh, Abdul bwana Mwita CCM. Haya, ingizwa ndani, cross. Majanga imekwenda.
Ingewakuta Chipukizi. Kona hiyo.
Tayari kweli kweli. Ingizwa kona moja, imekataliwa, kona nyingine.
Kona pacha hizi.
Mabadiliko haya inawezekana kuna mpango hauko vizuri kama hivi. Hasa naona tabu. Iko ndani kule. Imeingizwa moja lakini mlinda mlango amenyaka Lucas Chembeja. Tayari kweli kweli, ingizwa moja ndani kule. Imekataliwa.
Namna gani? Hii ni nafasi ya dhahabu anapoteza tena Namungo hapa.
Ibrahim Ibu Mkoko, angalia mchuzi uliowekwa.
Ilipigwa cross moja majanga hivi ikamkuta Ibrahimu Mkoko akapiga kichwa cha mkizi kile. Isivyo bahati mpira umechagua kwenda nje ya lango. Hii ni nafasi ya dhahabu kweli kweli.
Shambulizi hilo wanalianzisha timu ya Chipukizi, nafasi nzuri. Haya, imeingia ndani ile, wamekosa utulivu, bado mpira wamerudi nyuma, lakini shuti limekuwa la ovyo.
Navalia kofia ya ukocha.
Ingizwa moja ndani refu ile, funga kichwa, wamekosa utulivu, mondosho juju. Hesabu zimeongezwa. Mwamuzi wa mezani umezuiwa. Nafasi nzuri hiyo jioni kabisa, kala mtu kikoi, lakini walifanya vizuri kweli kweli kwa upande wa timu hii ya Chipukizi, wakina mzee Rawale, wakina mzee Maka. Angalia makosa ambayo alikwenda kuyafanya Zuberi Yahya Abdule, alitendewa madhambi ni Mansur Saleh Ali huyu. Kadi ya njano inakwenda kutolewa kwa Abdul Mahfudh Mohamed. Ingizwa refu ndani kule, mlinda mlango ametokea, ameuondosha mpira. Advantage kwa upande wao timu ya Chipukizi. Mohamed mambo yamekuwa mengi, ameingiza ndani kule, lakini imekuwa ovyo na imepaa juu juu. Mwalimu Mohamed Ayubu anajishika kichwa hivi, anaona za nyongeza zile. Hapana shaka dakika hizi Mfaume Ali amezisimamia vizuri na zimekamilika. Chipukizi alama 2 anaongoza msimamo huu wa kundi kwa sasa. Basi full time, Chipukizi United 0 Namungo 0. Mimi ni Ahmed Mohamed.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.